Leo ningependa niweze kuzungumzia somo letu ambalo linasema kwamba inachukua muda gani kuona dalili za maambukizi ya HIV. Kwamba kuna swali ambalo watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba dokta, kwamba inachukua muda gani kuona dalili za maambukizi ya HIV. Nitakuwa nikizungumzia kulingana na topic yetu au kulingana na kichwa cha habari ambacho nimekutajia hapo juu. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nikuombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii ya Pharmacy Yetu, basi uweze kufanya jambo la ungwana, uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, unaweza kuweka maoni yako, na kama ni maswali basi timu ya Pharmacy Yetu itakuja kujibu kile ambacho utakachokuwa umekiuliza. Mpenzi mtazamaji wangu, wote tunafahamu ya kwamba virusi vya ukimwi vipo na ukimwi unaua, na ni vizuri kufahamu ya kwamba sipo hapa kwa ajili ya kukutisha au kwa ajili ya kukuogopesha. Tunajifunza tu kwamba ni nini ambacho tunachotakiwa kufanya, na zipo njia mbalimbali ambazo zinaweza kusababisha maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini tufahamu kwamba njia kuu au njia kubwa ni pamoja na ngono ambazo zinafanyika bila kutumia kondomu, yaani unapofanya mapenzi bila kutumia kinga, basi inaweza ikawa ni njia mojawapo kubwa ambayo inaweza kusababishia magonjwa hayo ya VVU au HIV. Na kwa bahati mbaya ni kwamba magonjwa haya shetani au shetani aliyaweka sehemu ambayo ina utamu, ni sehemu ambayo kila mtu anahitaji. Hata mtoto wa miaka 5 anapoamka asubuhi, basi ni kama kuna kitu kinaashiria kwenye mume wake, anasimamisha, na hii ni ishara ya kwamba mbeleni atahitaji na yeye kuwa anachovya kama wengine. Sasa kwenye kuchovya huko, kwenye sukari hiyo, kwenye asali hiyo, ndipo ambapo kuna changamoto nyingi sana. Tutafanyaje? Hatuna namna, kwa sababu ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotaka tuweze kuishi kwa kuchovya, na chovya kwako, unachovya kwangu, na maisha yanaendelea. Kwa hiyo naomba nikupe tu dalili chache ambazo unaweza ukaziona na kufanya kwamba umepata maambukizi ya HIV. Mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba ni vizuri kufahamu mambo muhimu sana kuhusu ukimwi. Najua kwamba wote tunafahamu ni njia gani ambazo tunaweza kuzitumia ili kwamba tuweze kuepuka ugonjwa huu wa HIV au VVU kwa ujumla. Niseme tu wazi ni kwamba mpenzi mtazamaji wangu, ili mtu ajulikane kuwa ana VVU au ukimwi, ni kwamba anaweza kupitia hatua 4 za lazima kama nitakavyokuwa nikizizungumzia. Hatua ya kwanza ni kwamba hujulikana kitaalamu kama primary HIV infection, ambapo mgonjwa hudumu nayo kwa wiki 4 baada ya maambukizi. Unaweza kudumu nayo kwa muda wa wiki 4 baada ya maambukizi, ambayo ni kama mwezi mmoja. Sasa watu walio katika maambukizi katika hatua hii ni asilimia 20 tu ya wenye maambukizi ya VVU ambao huona dalili za ugonjwa huu. Na mara nyingi walio katika hatua hii madaktari wanaweza kushindwa kutambua kama mgonjwa amepata maambukizi ya VVU, na kutokana na dalili na viashiria vyake mara nyingi ni kama vinafanana na magonjwa mengine tunayoyafahamu. Na kutokana hilo ni kwamba madaktari mara nyingi huwa inawalazimu kuwa makini sana, kwa sababu mtu ambaye ameambukizwa akiwa katika hatua hii huweza kuonyesha dalili kama vile kuvimba tezi, yani swollen, kuvimba tezi, na anaweza kuwa na homa kali wakati mwingine, kuumwa koo, na kutokwa na vidonda mdomoni au pembeni ya mdomo. Na kama itoshi basi anaweza akawa anajihisi mchovu, kujihisi maumivu sehemu mbalimbali za mwili kutokana na vipele mwilini, na pia kutapika, kuharisha au kuumwa tumbo. Sasa magonjwa haya ni magonjwa ambayo yanafanana kama magonjwa mengine tu ya kawaida. Na mgonjwa mwenye dalili hizo kitaalamu hutajwa kuwa amepata kuna namba ambazo kiutaalamu tunazitaja, tunasema ni kwa kiutaalamu tunasema ni hashi 8216, yani 8216 acute HIV infection. Hivyo sasa. Kwa hiyo hatua ya pili ya VVU au ukimwi kitaalamu huitwa clinical symptomatic stage, na mgonjwa Huweza kudumu nayo hata kwa miaka 10, na wengi hao au wengi wao hawaonyeshi dalili yoyote isipokuwa anaweza kuwa na tezi zilizovimba, yani na tezi zilizovimba. Lakini ukweli ni kwamba kiwango cha VVU kwenye damu hupungua sana, lakini mgonjwa anaweza kumwambukiza mtu mwingine. Lakini niseme kwamba hata hivyo, licha ya mgonjwa kutoonyesha dalili za maradhi, lakini akiendelea kwenye vipimo au akienda kwenye vipimo vya VVU vinaweza kuonyesha kwamba ana maambukizi ya ugonjwa huo katika damu yake. Na wagonjwa wa kundi hili mara nyingi hutakiwa kupima kwa kipimo cha wingi wa virusi vya ukimwi. Ni vizuri akapima virusi vya ukimwi ambayo kiutaalamu tunasema ni viral load test. Hii ni kwa sababu VVU katika mwili wanapozaliana ni kwamba hujificha kwenye tezi, yani hujificha kwenye tezi. Na kipimo hiki pia ni kwamba kitasaidia katika kumpangia mgonjwa kwenye masuala zima au kwenye swala zima la tiba yake. Akitoka katika hatua hiyo huja hatua inayoitwa kitaalamu ya kwamba ni symptomatic HIV infection. Hapa kinga ya mwili ndio ambayo tutakwenda kuzungumzia. Ni kwamba hapa kinga ya mwili huzidi kudhoofika kutokana na kuongezeka kwa VVU, kwa sababu au kwani tezi na tishu zilizoathiriwa na VVU huharibika kutokana na maambukizi kuwa mwilini kwa muda mrefu, na virusi hao hubadilika na kuwa na uwezo zaidi wa kuathiri tishu za sehemu mbalimbali za mwili na hata kuziua seli zinazokinga mwili. Kwa ni vizuri ukafahamu hilo. Sasa kutokana na maambukizi, hivyo mgonjwa anaweza kushindwa kuzalisha seli nyingine mpya. Sasa maambukizi ya VVU na ugonjwa wa ukimwi ni kwamba huathiri sehemu nyingi za mwili wa mtu, lakini pia vinaweza kufanya hivyo kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kwa kushambulia moja kwa moja viungo mbalimbali, na njia nyingine ni kwa kudhoofisha mfumo wa kinga na kuruhusu viini au vimelea vinavyosababisha magonjwa mengine kuingia katika mwili huo wa huyo mtu. Na hii sasa katika video hii nitamani sana tuweze kuelezea uharibifu wa aina ya kwanza ambao VVU unaweza kusababisha katika nyongeza. Sasa hapa tu kwamba nitajaribu kufafanua zaidi aina ya pili ya uharibifu unaofanywa na VVU. Ni kwamba VVU hushambulia seli za ubongo wa mtu. Hii inaathiri uwezo wa mtu hata kwenye masuala zima au kwenye swala zima la kufikiri kwa sababu ya uharibifu uliopo kwenye ubongo. Hivyo husababisha maumivu ya ganzi katika mikono na miguu kwa sababu ya uharibifu wa mishipa. Na mishipa hiyo ni ile nazungumzia ile mishipa ya fahamu ambayo kitaalamu tunasema ni neva. Sasa husababisha kuharisha, hii husababisha kuharisha na uharibifu ulio tumboni. Kwa hiyo kunakuwa na uharibifu kwenye ufahamu, lakini pia kunakuwa na uharibifu ndani ya tumbo. Kwa hiyo upungufu wa damu pia na kuvuja kwa damu. Sasa kunapokuwa na uharibifu tumboni, hii maana yake ni kwamba itakuwa ikisababisha mtu au mwathirika wa ukimwi kuharisha mara kwa mara. Sasa mtu aliyeambukizwa ni kwamba anapitia kuanzia mtu anapoambukizwa na VVU, kipindi ambacho aliambukizwa haonyeshi dalili zozote, hufikia hatua ya aliyeambukizwa huanza kuonyesha dalili za mwanzo na hatimaye ukimwi. Sasa ni nini dalili za aliyeambukizwa na VVU? Dalili zake ni zipi? Hatua hapa zipo na ambazo nitakwenda kuzitaja kwa haraka haraka. Jambo la kwanza ni wiki chache baada ya kuambukizwa, watu huwa na dalili kama homa ya mafua. Na dalili ya pili kwamba ni kipindi cha utulivu wakati kuna dalili chache za ukimwi, dalili za awali za ukimwi, lakini pia ukimwi mwathirika huwa mahututi sana,